Good evening mtazamaji wangu, natumai umekuwa na siku njema. Karibu tena ili tuendeleze habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Baada ya William Samoei Ruto kutengeneza a broad-based government na Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wa ODM wakachukuliwa na kuwekwa ndani ya baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto. Ruto alifikiria ya kwamba amemaliza nguvu upinzani hapa nchini Kenya, ama alifikiria ya kwamba sasa amemaliza Raila Amolo Odinga pamoja na wenzake, kwa sababu Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa mstari wa mbele kuwatetea Wakenya. Jambo la maandamano ni Raila Amolo Odinga alilianza pale mwaka wa 2023, lakini akakuja akafanya mazungumzo na Raila, akamweka box, akachukua baadhi ya viongozi wa ODM akawaingiza katika baraza lake jipya la mawaziri. Lakini kuna habari za kushtua mtazamaji wangu kutoka kwa mmoja ya wale mawaziri wa ODM ambao wameingia serikalini hivi majuzi, wakisema ya kwamba wako tayari kuresign wakati wowote na kurudi kwa upande wa upinzani iwapo William Samoei Ruto hatokubaliana na mipango yao na nia yao kuwafanyia Wakenya kazi. Kabla sijakuletea hizi habari mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Katika baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto kuna viongozi wanne wa ODM ambao walihusishwa pale ndani. Na sasa Wycliffe Oparanya kutoka kule Kakamega, mmoja ya wale mawaziri wa William Samoei Ruto ambaye alitoka kwenye upande wa ODM, amesema ya kwamba kama William Samoei Ruto hatokubali na mipango yake ama hatokubali zile njia yeye anataka kufanyia Wakenya kazi, basi yeye yuko tayari kujiuzulu na kuachana na mambo ya serikali ya muungano ama the broad based government ambayo ilitengenezwa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto na kurudi kuwafanyia wananchi kazi. Kuwafanyia wananchi kazi, mtazamaji wangu, ni kumaanisha kwamba hatarudi kuanza kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yake, hiyo ndio ilikuwa kazi ya chama cha ODM. Na ni isipokuwa tu ni hizi wiki mbili, mtazamaji wangu, ambazo zimeweza kupita. Hapo awali kabla hao mawaziri hawajaweza kuchaguliwa, wote walikuwa wanaikosoa serikali ya William Samoei Ruto, na haimaanishi ya kwamba sasa wameingia eti wataacha kuikosoa. Kama jambo wanaona sio lizuri kwa Wakenya, basi hawatakubaliana nalo. William Samoei Ruto hawatampea nafasi hata kidogo afanye vile ambavyo anataka, aendelee kuwanyanyasa, visa vya corruption viendelee hapa nchini Kenya, vijana wanaendelea kukosa kazi kila mahali. Mtazamaji wangu, imekuwa ni malalamishi, maendeleo imekwama, miradi imekwama. Kwa hivyo huyu waziri mpya kutoka kwenye upande wa ODM ama upande wa Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba yeye wakati wowote kama William Samoei Ruto hatokubaliana na yeye, yuko tayari kuresign. Na Wycliffe Oparanya akizungumza siku ya leo pale State House ambapo William Samoei Ruto alikuwa amefanya mkutano na wale mawaziri wapya ambao aliweza kuwachagua, Wycliffe Oparanya alisema ya kwamba "I did a lot of work as a Kakamega governor, and that is why these people looked around and agreed that I can help them do the job. I will help them, but if I tell them to go this direction and they refuse, I will resign and go back home." Mtazamaji, hii ni kumaanisha ya kwamba William Samoei Ruto anastahili kuwa macho na hawa viongozi wa ODM ambao aliwachukua na kuwaweka ndani ya serikali yake. Sio eti wamekubaliana naye 100% aendeleze kuwanyanyasa Wakenya, aendeleze kuongeza tax, aendeleze kupandisha gharama ya maisha. La sivyo, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto lazima ajipange vile ambavyo atafanya kazi na ajenda za hawa viongozi wa ODM ambao walitoka kwenye upande wa Azimio. La sivyo, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto atajipata taabani tena. Na hawa wanne, mtazamaji wangu, ambao aliwachukua, kama hangefanya hivyo, wao ndio wangekuwa wanaongoza Azimio saa hii ama upande wa upinzani kuikosoa hii serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji wangu, sio tu huyu waziri Wycliffe Oparanya peke yake, pia waziri wa fedha ambaye aliingia hivi majuzi ambaye anajulikana kama John Mbadi, pia yeye amesema ya kwamba ile finance bill ya mwaka wa 2024 2025 ambayo ilikuwa imesimamishwa hapo awali na William Samoei Ruto. Si eti sasa wako ndani ya serikali William Samoei Ruto hairudishe ile finance bill ambayo ilikuwa na taxes za juu, ambayo ilikuwa na mambo ambayo ilikuwa ni ya kuwaumiza Wakenya. Kwa hivyo amemuonya William Samoei Ruto kuhusiana na hiyo finance bill. Yeye kama waziri wa fedha hatokubali Wakenya waendelee kuteseka. Unaona mtazamaji wangu vile ambavyo hawa mawaziri wameanza kusimama na msimamo wao mapema mapema. Hawatafanya kazi kwa matakwa ya William Samoei Ruto ama kwa ajenda za William Samoei Ruto. Na hata kama mtazamaji wangu umeona wameingia, usidhani ya kwamba upinzani umeisha nguvu. Kuna wale ambao wamebaki kwa upinzani na wakiwa hapo hapo ndani ya serikali, hakuna vile ambavyo Wakenya watawaruhusu waendelee ama waungane na serikali ya Kenya Kwanza kuumiza Wakenya. Wakenya, mtazamaji wangu, wakiungana kama vile ambavyo waliungana kupinga Finance Bill 2024-2025, itakuwa ni rahisi kuwasumbua hawa viongozi mpaka wa resign, kuwasumbua hawa viongozi mpaka William Samoei Ruto afanye reshuffling tena, kuwasumbua hawa viongozi mpaka William Samoei Ruto afute baadhi ya viongozi wake, kama vile ambavyo alifanya katika lile baraza lake la hapo awali, baraza la mawaziri. Aliweza kusimamisha mawaziri wengi sana na akaunda tena baraza lake jipya la mawaziri upya. Kwa hivyo haitakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kufanya vile ambavyo anataka. Wakenya wako macho na hata wanangoja 2027 ifike waweze kupambana na yeye vilivyo, kwa sababu wameona sasa William Samoei Ruto ameamua kukita mizizi katika serikali kwa kuchukua viongozi wa ODM na kuwaweka ndani ya serikali. Wakenya, mtazamaji wangu, hawaongozwi na ODM. Wakenya hawaongozwi na upinzani. Sisi tunataka viongozi bora. Na upinzani kuungana na serikali haimaanishi ya kwamba mashida za Wakenya zimeisha. Bado Wakenya wanapitia ile ile hali ngumu ya maisha, na ndio kitu ambacho wanaendelea kutetea. Wakenya hawakuwa wanapigania Raila. Wakenya hawakuwa wanapiga Raila, hawakuwa wanapiga William Samoei Ruto kwa sababu ya Raila, bali walikuwa wanapiga maendeleo, walikuwa wanataka gharama ya maisha iteremke chini, walikuwa wanataka vijana wapate kazi, walikuwa wanataka pia serikali bora ambayo hakuna visa vya corruption. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bado William Samoei Ruto ako na kibarua kikubwa kutengeneza hii serikali yake, ndiposa aweze kukubaliwa pale mwaka wa 2027 ambao hauko mbali, mtazamaji wangu. Na Wakenya kwanza, hao vijana wa Generation Z wamesema ya kwamba huu ndio wakati wachukue vitambulisho, wa register, ili ifikapo tu pale mwaka wa 2027 mapema mapema William Samoei Ruto aende nyumbani. Hawana imani tena na William Samoei Ruto kama akiingia kwa muhula wa pili anaweza kuja kutengeneza maisha ya Wakenya vile ambavyo amekuwa akipromise. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa na ninakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section. Je, hili baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto ambalo limehusisha viongozi wa ODM litafika 2027 vile lilivyo, ama unaona ni kama kuna viongozi ambao watajitoa hapa njiani iwapo hawatakubali kufanya kazi na William Samoei Ruto ama kufanya kazi na zile ajenda za William Samoei Ruto? Hebu acha maoni yako hapo mtazamaji wangu, na pia unielezee unanitazama kutoka wapi hapa nchini Kenya. Ni Nairobi, Mombasa, Kisumu, kule Eldoret, Murang'a, wapi popote mtazamaji wangu unanitazama. Kama uko nchi za nje pia nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.